Khutba moja iliyopita hapa nadhani au kabla yake iliyopita, tuliambiwa hapo kwamba watu wako tayari kukesha kwa ajili ya mipira. Hilo ni hakika kabisa. Watu wanakesha kwa ajili ya World Cup. Kuna watu wanakesha kwa sababu kwa ajili ya ngumi usiku kucha, asubiri ngumi ambazo zitapiganwa usiku wa saa 8 au saa 10 alfajiri, atakaa macho. Na wengine watatafuta vitu vya kuwafanya wabaki macho, kama ni mirungi, tafuna mirungi, mwingine atakunywa kahawa, atakunywa basi, ni mradi wanasubiri waangalie michezo hiyo na upuuzi huu. Na wengine ukesha kwenye vijamvi mpaka asubuhi, kwenye vigodoro mpaka asubuhi, wanamwasi Allah subhanahu. Wewe washindwa kukesha kwa ajili ya jambo la ibada na kutengeneza akhira yako, kwamba unayakini kwamba wewe ukifa tu utaingizwa kaburini. Mbona wale wanajuhudi katika mambo yao, mambo ya kipuuzi, lakini wanajuhudi nayo. Watu wakesha mpaka saa 8 za usiku, saa 9, wanakula mirungi tu, wameweka tarabu hapo na nini zao, mirungi tu wanakula. Sasa tutumieni hii fursa jamaa, wakati sio huu. Yatatosha hayo niliyosema, kusudia kuikumbusha nafsi yangu na kukumbusha ndugu zangu kwamba Ramadhani ndio kama hii imeisha, imekwenda zake, siku zimebaki ni chache, hakuna kitu tena, lakini fursa iko mikononi mwetu, tukithirisheni amali hizi. Swala za tarawehe, tarawehe tusizadharau, tusimameni tuswali. Man qama ma'a al-imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, atakayesimama pamoja na imamu mpaka imamu atakapomaliza swala ikaisha, anaandikiwa kwamba amesimama usiku kucha. Sasa umesimama na imamu, baada ya hapo umesimama ukasoma Qur'ani, ukaomba dua, ukaleta adhkari mpaka alfajiri, ukaswali alfajiri. Ni jambo, si jambo dogo, jambo kubwa. Sisi tunatarajia hizi ni amali, tunatarajia Allah ndiye atakayetulipa, na kila mmoja atalipwa kwa kadiri ya vile alivyoifanya ile amali. Lakini tutarajia, kwa sababu tutajitahidi twende juu ya mwenendo aliokwenda nao Mtume sallallahu alaihi wasallam.